Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro amesema majambazi hayo yalikamatwa kwa nyakati tofauti kufuatia operesheni maalumu iliyofanywa na kikosi cha kupambana na ujambazi wa kutumia silaha katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Tumeendelea na hawa ambao wamekuwa wanasumbua sana kwa upande wa unyang'anyi wa pikipiki, ikiwepo ni pamoja na kuua baadhi ya vijana ambao wanafanya biashara bodaboda. Nao tumekuwa na mafanikio makubwa, tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 12 wa unyang'anyi wa kutumia silaha.
Aidha, Kamishna Sirro amesema kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na wizi wa magari cha Jeshi la Polisi Kanda ya Dar es Salaam kimefanikiwa kuyakamata magari manne ambayo yaliibwa katika jiji la Dar es Salaam katika kipindi cha juma lililopita.
Chetu cha kupambana na wezi wa magari pia kimeendelea na kazi yao vizuri na kimekuwa na mafanikio makubwa ambayo tarehe 20 mwezi wa pili 2016 mpaka tarehe 24 mwezi wa pili 2016 tumefanikiwa kukamata gari moja aina ya Suzuki Carry yenye namba T 240 DEU huko maeneo ya Vingunguti kwa Simba iliyokuwa imefichwa katika sehemu ya kulaza magari.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limemkamata mtuhumiwa Idi Bashiri miaka 24 kwa kukutwa na bunduki moja ya aina ya Mark 4 yenye risasi tatu ndani ya magazini akiwa amehifadhi ndani ya begi lake, ambapo pia kufuatia operesheni ya madawa ya kulevya inayoendelea, jeshi hilo limewakamata watuhumiwa 100 wa makosa kupatikana na madawa ya kulevya.
Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa zaidi ya 105 kwa makosa mbalimbali. 105 kwa maana kwamba wanahusika na madawa ya kulevya, lakini pia wanauza gongo, wanauza bangi na hawa vibaka ambao wanapora. Kwa hiyo operation zetu zimekuwa na mafanikio makubwa, lakini niseme kwamba jumla ya kete 413, jumla ya kete 413 katika kipindi hicho za madawa ya kulevya zimekamatwa, lakini puli 50 za bangi zimekamatwa na misokoto 86 pamoja na pombe haramu lita 43. Tarehe 26 mwezi wa pili 2017 pia majira ya saa 9:30 za usiku huko Karakata Bondeni tulifanikiwa kuwakamata baadhi ya majambazi wakiwa na silaha aina ya Makafo. Bunduki hiyo ilikuwa na risasi 3.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.